Karibu Tuzo Online.
Ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwenda kujiandaa na mchezo sasa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yao dhidi ya Simba Sports Club. Namuona kocha mkuu Marcel Koller akiwa ndiye anaongoza gurudumu hili.
Al Ahly wakiwa wanawasili uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mnyama, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Al Ahly wapo tayari na wanashuka namna hiyo tu, maana anakuambia must win, na ameonyesha ishara ya vidole viwili. Je, ni magoli mawili ama itakuwa tofauti? Lakini mashine zote za Al Ahly, benchi la ufundi wanawasili namna hiyo wakiwa wamekuja na usafiri wao binafsi binafsi kama kawaida, private jet kutoka Misri mpaka Tanzania, na wamekuwa wakifanya hivyo, sio mara ya kwanza, wamefanya hivyo mara nyingi. Kila wanapokuja Tanzania, hii ndio imekuwa tabia yao, kuja kwa usafiri binafsi unaowaleta.
In October of last year and December of last year, so it's like within 6 months, Al Ahly has been here for 3 times. And as I say, we're looking forward to a good match. It's the elimination round, so it's going to be tough.
You are presenting Egyptians people here in Tanzania. How do they comment about their game against Simba in the quarterfinal here?
It was, because out of memory, we had in October the encounter between Al Ahly and Simba. In both matches, in Cairo and in Dar es Salaam, it was draw. So it was 2-2 here and then 1-1 in Cairo. So that means the levels are very close. So everyone is just supporting their team and hoping for the best.
Are your boys enjoy to be here in Tanzania?
I'm always warm, so everyone is happy to be here.
How?
What's your take on Tanzanian football? I mean, for the first time.
Development, and we can all see it, not only for Egypt we're seeing, it's all of Africa is seeing. Because I think you're the only country that has 2 teams within the last or the top 8. So that reflects the development of the Tanzanian football.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.